Mara tatu mfululizo. Wengi wa Wakenya wanashangaa mbona ulichukua msimamo huu na ni kipi ambacho uliona ndani ya Raila Odinga ambacho labda haukukiona kwa yeyote yule?
Naam. Ni ule msukumo na roho ya kupenda watu, kupenda nchi yake, kuwa mkakamavu, right? Nikaona mafikira yangu, because we believed both of us in liberal, not only liberal democracy but social democracy. Hatukuwa sisi watu ambao wanaamini kukalia watu kuwaibia. Mimi kwa sababu upande huo Raila hakuwa mwizi. Aha. Na mimi mwenyewe bado tuko pamoja.
Tupo pamoja.
Asante. Alikuwa niona simu ingine inaingia. Kwa hivyo mafikira yake alikuwa sawa na mimi kuhakikisha kwamba nchi hii tunaiweka sawa, iwe ni nchi ya kuaminika, ni nchi ambayo haitawaliwi kimambavu, ni nchi ambayo katiba, ni nchi ambayo inatawaliwa kikatiba. Nakumbuka Raila alikuwa kabisa anaamini juu ya devolution. Sasa hivi zote tutaona devolution iko hatarini, iko hatarini kabisa. Ungatuzi, ili kwamba mamlaka yafikie wananchi. Hakuwa anaamini kama alivyoongea jana askofu kwamba upatie watu waonge pesa, waweke pesa, ukisema unawafanyia empowerment. Alikuwa kila mtu apate haki yake ya kwa kufanya kazi kwa nchi ambayo anapenda. Kwa hivyo mafikira yangu na ndugu Raila ndio tukawa very close kwa wakati huo wote. Ehe. Of course bila shaka lazima kuna tofauti vile watu wawili walivyo, kwa sababu hatukuwa mapacha lakini tulikuwa sisi tumeamua. Nilikuwa nikimwambia ndugu Raila, tukiwa sisi pamoja, mimi na wewe, na that I believe to be so, hatuwezi kupoteza uchaguzi nchi hii, because I knew wananchi watakuwa pamoja nasi. Na kwa hivyo ilikuwa hiyo si siasa uaminifu, na kwamba mwongozo wetu ni ule ule, kwamba nchi iwe ni nchi zingatifu ya sheria, na nchi ambayo haina watu ambao wanaua wengine, nchi ambayo wizi au hamna. Sasa yule askofu jana katika uwanja wa Nyayo, mimi nilijikuta nimesimama na kumshangilia wakati alishambulia looters. Akasema Raila hakuwa looter, watu kama hao. So haya mambo ndiyo mimi mwenyewe nazingatia, na bila shaka yoyote the struggle will continue. Tutajaribu vile tuwezavyo kuhakikisha nchi hii itakuwa sawa zaidi, hata nchi ya kujivunia mahali ameenda kulala ajue kwamba nchi tutajaribu tuilainishe.
Unasema Raila Odinga ni mtu ambaye alishinda mara nyingi japo hakutajwa kuwa mshindi wala kukuwa crowned as the president mwenye anastahili kuongoza taifa hili la Kenya. Mara ya mwisho kupoteza kwenu ilikuwa baada ya mahakama 2022. Na nikawa nikifikiria umeona Raila akipoteza na umemuona akiamka tena.
Naam.
Ni kipi ambacho kilikuwa kinampa nafasi ama nguvu ya kuamka tena? Maanake mlikuwa marafiki.
Nakumbuka 2017, ya mambo ya 2013, nakumbuka wakati wa CORD, imekuwa mimi Raila na huyu ndugu mwingine Weta. Sisi tulikuwa tumepata pigo sana baada ya mahakama kutoa uamuzi wake ati tumechelewesha sijui documents za ushahidi wetu ambao ulikuwa overwhelming. Sasa wakatoa uamuzi. Kumbuka walitoa uamuzi kusema kwamba tutatoa kisha baadaye tutaandika our detailed ruling, lakini kwa sasa ni hii. Kulikuwa mambo ya ajabu. So tuliumia sana, tukaumia sana mpaka nakumbuka tu marafiki wengine wakasema, jameni, hebu tokeni tupelekee mahali fulani mkapumue. Kwa nakumbuka tulielekea huko South Africa, mahali huko kwa mbuga za kuhifadhi wanyama wa pori huko, tukakaa huko because hatukuvumilia, hatungeona vile tungeenda kwa kuapishwa, sherehe za kuapisha kina Uhuru na Ruto wakati huo. So I saw him. When you suffer defeat ambayo unaona uamini ni defeat, na unaona mambo haya ni magumu kwa sababu raia wengi, na hicho ndicho ambacho kilikuwa kinamuuma Raila sana, na hata mimi, watu ambao walikuwa wanategemea maisha yao ushindi wetu. Kwa naona ushindi tumenyang'anywa wao wenyewe, wengine hata wakati huu bado watu wanaumwa.
Watu wanaumwa 2017, 2017. Sisi wenyewe tunaweza angalau tukajikakamua na kusonga mbele, lakini tunajua watu wengi sana wameumia kwa hiyo hali ya kutokuwa na uchaguzi wa kuaminika kama ule wa 2002. Wakati ndugu Uhuru alishindwa na akasema, akakubali, akasema kwamba ndio ilifanya awe proper statesman huyu ndugu Uhuru Kenyatta. So kwa maombi yangu ni kwamba tukielekea mbele tuwe katika nchi ambayo kusema kweli uchaguzi utakuwa wa maana. Sasa hivi kuna hali ya kutatanisha, hatujui hawa watu ambao wamewekwa kule ma IEBC commissioners ni watu sampuli gani, watu aina gani, lakini nadhani kuna msukumo kwa sema sasa hivi haswa vijana wakiongoza wakisema sasa safari hii hatutaki mambo ya wizi wa kura tena. That is why Raila was the president who never was. The president who never was. Na hilo basi, hiyo lazima iwe ni swala muhimu kabisa kwa vizazi vijavyo kufikiria hali ya demokrasia ilianza vipi na walikuwa vipi. Kwa hivyo ndugu, mimi namuita political liberator, na ndio tutasonga mbele kuhakikisha kwamba safari hii ni ukombozi, ukombozi ili kumwenzi ndugu Raila Amolo Odinga.
Okay, ninachukua mapumziko ya dakika moja.